Ni chairman wa stage Ngaina Road. Kuna potapota mingi imepotea hapa Ngaina Road, hasa upande wa Bureti uko potapota imepotea. Juzi juzi tu potapota iliibiwa hapo jioni usiku. Kuna wezi walienda mpaka kwa nyumba ya mtu wakatoa pikipiki, keshoe tunapata pikipiki imeibiwa. Naam, na hizo pikipiki ilikuwa ya watu credit. Tunaomba usaidizi kwa watu credit. Kama mtu amelipa amemaliza loan, usitoe tracker saa hiyo hiyo. Number 2, kwa watu credit. Kama pikipiki yao ya watu credit, naomba msaidie ufanyie tracker ionekane. Juu maana pikipiki zote imeibiwa ni ya watu credit. Tunaomba watu credit sana. Mtu analipa loan, analipa elfu 200 and something thousand, alafu pikipiki yako ipotee. Hiyo ni hasara kubwa. Tunaomba msaidie watu credit, msaidie sisi. Na upande mwingine, upande wa security hapo Bureti, tunaomba usiku usilale. Juu unaona pikipiki zote zinaibiwa ni ya usiku. Tunaomba msaidie security. Thank you very much.
Na takriban pikipiki ngapi ambazo zimeweza kuibiwa kufikia sasa hivi?
Hapo Ngaina Road ni kama pikipiki 20 imepotea. Kuna jirani hapa Tulwet pikipiki zaidi ya 20 tena imeibiwa. Tunaomba security tusaidia.
Naam. Asante sana kwa wakati wako Nixon. Labda tu niweze kumpate mmoja hapa ili aweze kutuambia maoni yake na vilevile ni nini haswa kimeweza. Karibia tu hapa kidogo tu uweze kutanguliza kwa majina. Labda tu kwa majina unaitwa nani na vilevile ni nini haswa ambao ungependa serikali iweze kuingilia kati na kufanya ili kuweza kutatua shida hili la ongezeko la wizi wa bodaboda katika eneo hili?
Mi naitwa Kibet, nafanya hapa Ngaina Road. Naomba tu serikali maneno ya security nisaidie tu Ngaina Road. Sasa hii boda boda wakora wamekuwa wengi hapa, naomba tu serikali saidie maneno ya security hapa. Naona gavana asaidie maneno ya security niweke alafu light tuone maneno iko namna gani.
Naam, asante sana. Sijui kama mmoja hapa kama labda tu kwa ufupi kuja hapo utanguliza kwa majina alafu utuambie ni nini haswa maoni yako kulingana na visa hivi ambazo vimeweza kuongezeka katika eneo hili.
Okay, kwa majina ni Ben Cheruiyot, mimi ni mkaaji hapa, nafanya bodaboda hapa. Majirani yetu ni hapa Tulwet, Chemosot na Chemosit. Sasa hapa ni kama senda. Sasa kuna watu wengi wana operate hapa, pengine moja ama mbili hivi. Kuna watu wenye wanakuja hapa wanaichunguza vile wataichukua bodaboda kutoka watu wenye wana operate hapa. Lakini kitu yenye naomba ni gavana wetu watuwekee maneno ya security lights na hata wafanye namna hiyo.
Naam. Asante sana. That is all about what is happening here in Bureti constituency, Kericho County. And the border border operators are now calling upon the national government together with the local administration to strengthen the security measures in order to end the recurring incidences. And also they touch on the company that offers the border border in credit, that is Watu Credit Company, to strengthen their security measures also in order to end these recurring incidences within this region. From Bureti constituency, Kericho County, my name is Kiplagat Collins. Back to you in studio.
That from Kericho. And speaking of matters boda bodas, just to remind the whole about quite a number of boda boda operators in Kitengela, Kajiado County, will be in court today of that whole saga, stoning Duke. But away from that, let's cross over to Msambweni in Taita Taveta, where Julius Mariki is. Julius, once more, good to see you this particular new year. What do you have for us this morning?
Thank you very much, Stanley Nyaringita from the studio. And today here in Taita Taveta is a chilly morning. As you can see, the weather is a bit cold and a shower. So today I chose to come here in Msambweni, and I'm in the mosque premises where we have a tent that is located here, where some people are still sleeping in cold, and of course, there is mosquito, but they are still living here since the eviction of the Msambweni people or residents here. And I'll be speaking to few of them to tell us how they are faring on. Abo, karibu hapa, pengine ukiwa unageuka hivi ukitazama kwenye kamera ile, utueleze pengine hali ikoje sasa hivi kufikia sasa, ikiwa ni juma la tatu sasa linaanza tangu kufurushwa katika maeneo haya yenu, hali ikoje sasa hivi?
Hali bado tuko na sintofahamu kubwa kulingana na mambo vile yalivyo. Kuanzia wakati watu wafurushwe hapa, bado watu wako hapa na wanaishi tu katika hali ya shida na tabu nyingi, kama vile unavyoona saizi watu wanalala kwa hema hapa, lakini kuna wengine ulala huko wakilinda mali zao, mahali nyumba zilibomolewa kwa sababu mali bado ziko chini. Kwa hivyo bado tuna shida, matatizo ni mengi. Chakula pia bado, kwa upande wa chakula, wale watu ambao hawajiwezi bado wako na shida, kwa sababu hata kama ni chakula wanapata chakula safari moja kwa siku ambayo huwa ni sapa, na huo ni msaada ambao huwa tunaupata kutoka kwa kaunti. Alafu kuna mambo mengine vile watu wameathirika, especially kama mimi nikiongea juu yangu mimi mwenyewe, mimi niko na shida sana ya mambo ya shule kwa watoto. Hata mpaka saa hizi vile ninavyozungumza hivi, nilikuwa nataka niende nimtafutie mtoto wangu shule na pesa sina, na huyu mtoto bado hajaenda shuleni mpaka leo, na alikuwa anatakana aende form 1. Sasa hata pia ningeomba kama kuna wahisani wowote wale ambao wanaweza kuguswa na hili jambo la mwanangu ambaye hajawahi kwenda shuleni mpaka leo, wakinipatia msaada nitashukuru, kwa sababu kama ni mambo upande wa pesa, mimi sina pesa, mimi mwenyewe ni mtu ambaye sina kazi tena, huku niko na shida ya maradhi, nina mild stroke. Kwa hivyo mimi niko na shida kubwa sana, na watoto wale ambao wanasoma bado ni watoto wanne, na hiyo pia inahitaji pesa na pesa sina. Kwa hivyo mimi ningehitaji kama naweza kupata wahisani wa kuweza kunisaidia katika jambo hili. Na tena kwa ujumla, jambo hili kwa kweli limetuadhiri vibaya, hata sana sana walioathirika zaidi ni watoto kushinda hata wazee, kwa sababu watoto waliona jambo ambalo hawajaweza kutarajia maishani mwao kama wangeweza kulishuhudia, lakini watoto waliona nyumba zao zikibwagwa chini, na saizi wao wamekuwa desperate kabisa. Hata wengine ni kama wameathirika sana kiakili na kimawazo. Kwa hivyo jambo hili hata linahitaji pengine counseling, watoto hawa waje wafanyiwe counseling, wale wa wazazi waliodhurika, na pia hata wazazi wenyewe nao pia zile shida wako nazo, tunahitaji tu wafadhili wa kuweza kusaidia hawa watu, maana wako na shida nyingi. Upande wa chakula hakuna, upande wa pesa wengine hawana kabisa, na maisha unajua ni lazima iendelee. Lakini sasa maisha yetu yamekuwa ni ya taabu, kwa sababu mtu ukiwa ulikuwa na nyumba yako na sasa nyumba imebomolewa na hauna pa kwenda, je, utafanya nini? Wewe unaishi kama ndege ama unaishi kama mnyama?
Na pengine kuna viongozi ambao wamefika hapa kusemezana nanyi kuhusiana na swala hili ama bado?
Viongozi walikuja mara ya kwanza, lakini bado tuna matumaini huenda ikawa watarudi kuzungumza nasi na watupatie yale walio nayo tangu wakati ule mpaka kufikia sasa, kwa sababu mimi naweza sema ya kwamba bado hatujapata ripoti za kuaminika kutoka kwa viongozi wetu hadi kufikia sasa, lakini tuna imani pengine watatuletea ripoti yote wakati wowote kulingana na mikakati ambayo walio nayo maybe kushughulikia hili swala. Yeah.
Asante sana. Pengine mama, usongee hapa hivi ujaribu kutueleza hali ikoje, pengine wewe kama mama na mama wenzako, hali ya watoto pengine.
Hali ni ngumu. Mimi kwa majina naitwa Zainabu Mwalimu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi hata yani huku kuzungumza kwenyewe ni kusema tu ufanyeje, lakini kuna shida kubwa kubwa, maana umetolewa nyumbani kwako, mahali pa kulala huna, Mahali pa kuangalia watoto huna, we uko tu kama ndege, maana ni kama ndege, huna mahali popote. Sasa hata serikali tunaiomba serikali yetu ya Kenya watusaidie, itakuwaje sisi? Maana hii kitu ni kitu ilikuja hatujui. Sasa kila mtu alishtuka kuona nyumba zikibomolewa. Sasa mimi naomba serikali yetu ya Kenya, rais wetu wa Kenya atusaidie sisi watu wa Msambweni.
Asante. Pengine Abo, kama una jambo la kumalizia, ulikuwa unaendeleza kwamba ungehisi kwamba wewe umekuwa ya kwamba wewe ni mtu wa hapa, yani wewe ni mwenyeji, umekuwa uko na sehemu hapa, umekuwa ukija watu wengine wamekuja, uko na vitukuu, hali ikoje pengine na wito wako ni upi?
Mimi kwa kweli
Utatazama kwenye kamera pale.
Mimi ni mzaliwa hapa na nimezaliwa mwaka wa 61. Nimezaliwa mwaka 61 na nashangaa mambo kama haya hata yanasikitisha sana kuona manyumba yanabomolewa. Nimeishi sasa karibu umri wangu sasa ni wa miaka 63. Leo watu wanabomolewa, hata mimi kitu ambacho nashangaa sana. Binadamu hawezi kutendea na mambo kama haya ambayo ni ya kusikitisha kabisa. Tangu utoto wako umesoma hapa mpaka umemalizia hapa, leo unakuja kuondolewa, sijui uende wapi, na umri ndio huu ambao umri umekwenda namna hii, ambayo ni makosa makubwa kabisa. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa ukasirika kabisa kuona madhambi vile yanavyotendeka katika sehemu hii, sehemu ya dunia, ni binadamu wanatendea mabaya. Yaani wale ambao wenye matajiri ndio wenye kunyanyasa wa masikini. Sasa mtu kama mimi ukiniondoa hapa nitakwenda wapi? Umri ndio huu ambao nimefikia. Watoto wangu wenyewe wanapata shida. Hawajui mahali watakwenda, na mimi umri wangu sasa pressure ndio hii ndio ambayo inanisumbua mpaka sasa. Hapana, siwezi kutembea vizuri. Pressure inanisumbua kweli kweli. Kwa hivyo nasikitika sana katika mambo kama haya.
Pengine wito wako ungekuwa ni upi sasa kwa ujumla? Wito wako pengine kwa viongozi ama kwa serikali ungekuwa ni upi katika swala nzima hili?
Hiyo serikali iweze kutusaidia katika mambo kama haya ambayo si jambo zuri hili. Ni jambo la kusikitisha sana.
Well, Stanley Nyaringita, as you can hear, those are just some of those whom we found here. And of course, they are telling me that most people have their own jobs and, of course, businesses. So when it's morning already, they go to work, and maybe in the evening, it's when now I'll get more people who do sleep here. And of course, there's a mother who was telling me that most of the youths, they sleep outside so that they can provide security. And when it comes to the morning, when the women go out, now the young men get now to the tents and get asleep. Maybe I'll end it there for today, and I take it back to you in studio, Stanley Nyaringita, because it's a sad situation when you think about it. And of course, we'll be coming here time to time to see how they are doing. I take it back again to you in studio. I'm Julius Mariki Mwakibo from Taita Taveta County.
Thank you for that, Julius Mariki. As you definitely say, it is a sad situation. Hopefully, there'll be a solution for that in a few. But then, speaking of matters solution, let's cross over to Kisii, where the whole political tension has been rising. And just to get a whole solution for that, I can see Alfayo Kombo is in the Culture Center in Kisii. Is there a solution that will be found in Kisii for the whole political tension in that county?
Thank you very much, Stanley Nyaringita. I'm getting you very well from this side of Mwalimu here, where there is a culture center. And I'll be talking with some of the Gusii elders, and they'll be telling us or giving us to brief debrief on what's their feel on what has been happening and the political heat end here in Kisii area. And I'll be asking them to come closer so that they'll be able to talk to us and tell us, pengine muweze kuja hapa karibu mtueleze siku hii ya leo Je, nyinyi kama wazee, naomba tumje nyote uweze kusimama hapa utueleze siku ya leo, nyinyi kama wazee hisia zenu ni zipi? Kwa sababu tumekuwa tukiona joto la kisiasa katika jamii hii ya Abagusii kwa siku ambazo zimekuwa zikipita. Nyinyi kama wazee mnahisiaje kuhusiana na suala hili zima? Pengine ukiangalia kule.
Asante sana mtangazaji, na ni vizuri sana kwa vile umekuja hapa Kisii kutuuliza hii joto imetoka wapi, ni nini inaendelea. Hata sisi kama wazee wa Kisii tumeangalia hii maneno sana. Hii maneno haijawahi kutendeka hapa kwetu Kisii, na wakati ilikuwa inatendeka kuna njia ilikuwa inafuatiliwa mpaka suluhisho inapatikana, lakini vile inaendelea bila suluhisho, kila mtu anaenda kwa television, kila mtu anaenda kwa redio, anarusha matusi yake, anaenda. Hivyo sivyo ilikuwa inatendeka hapa kwa jamii ya Abagusii. Sisi tunajiita Mwanyagetinge Heritage Council, wale wasee wanafuata ile utaratibu wa Omogusii, mila na desturi ya Abagusii. Sisi sio wanasiasa, sio wale wasee wakongwe wa siasa, lakini hawa ni wasee wakongwe wa mila za Abagusii. Wenzangu watasema hii joto umeuliza ilianzia wapi na inaelekea wapi, na kama wasee wa Kisii suluhisho ni gani?
Naam, asante sana. Pengine kupata mzee mwingine naye atueleze hisia zake ni zipi, na je, unahisi je kuhusiana na swali na je, unaona linaelekea wapi? Songa tu.
Kwa kweli tunaona kama kuko na joto mingi katika Gusii. Hiyo ni Nyamira, Kisii na wale watu wetu ambao wanaitwa Wakisii ambao wanaishi nje ya Kisii na hata wale wanakaa. Kuna suluhisho kwa hii maneno kwa Kikisii, kwa kimila, kuna ile tutafanya. Tumeona hiyo vita kati ya viongozi inaendelea kuenea, sio kati ya governor na Osoro peke yake, hata unasikianga senator, hata unasikianga women rep. Na sisi kama wale watu wa kimila tunataka kufuatilia vile wasee wa zamani walikuwa wanafanya. Hii kitu isikuje ikaenea juu imeingia kwa wafuasi, imeanza kuleta risasi, damu imetoka, na kama tutaongea tutakuja kulaumiwa kama wale tuliona na tukanyamaza. Ndio tunasema tunataka kutafuta suluhisho, ilianzia wapi? Tumeona ilianzia mahali na itulii, kwa hivyo tunataka itulia. Kwa sasa tunasema tunataka ile suluhisho ya kusema we want reconciliation, and in our Kisii language tunasemanga ochire mbera tokaga nabokere masonsoro yaligie na mbero chiankabi. So I'm requesting our leaders who have been elected, and they were elected in the will of God, that they come down. We have got 4 years before the next general elections, so that we can have a peaceful Kisii environment for development. That is our wish.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mzee mwingine na atueleze hisia zako ni zipi. Na tuliona kwamba waziri wa elimu Ezekiel Machogu katika mbinu ile aliyoandika arafa akaweka pale mtandaoni, akasema kwamba angependa waweze kukaa gavana na wengine waweze kumzungumza. Je, unahisi kwamba ile ndio ilikuwa njia mwafaka ya kufanya mazungumzo yale, na ni kipi ambacho unaona kinafaa kufanywa?
Asante sana mtangazaji wetu. Siku ya leo ni siku muhimu sana katika jamii yetu ya Kikisii hapa, kwa sababu kuna cheche za moto ambazo zimeonekana zinaleta uhasama kati ya watu wa tumbo moja. Wakisii walizaliwa na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Mukanya Komogendi, mama mmoja tumbo moja. Sasa saa hii tunaona visanga, vita, cheche za moto za siasa ambaye ni siasa duni. Tukiangalia sisi kama wazee wa kimila ni siasa duni kabisa. Number one ni kwamba kutukana mwenzako, kumweka joto, hiyo sio maendeleo. Sasa kwa kimila, wakati damu inatoka, kwa Kikisii tunasema ikinege siomba, ni kitu ambaye haitaisha, itaenda visasi na visasi. Ndio maana tumekuja leo tuseme kwamba ni lazima wazee tukae chini, hawa ambao wako na cheche za moto wakuje kwa wazee tuwafanyie tambiko la kimila, ndio wajue kwamba Hayo ni makosa ambayo yasaweza kufuata visasi na visasi. Kwa hivyo tunakemea jambo hilo kweli kweli, na wao kama wanatusikiza, wazee wako hai, wako hapa, wakuje kwa sisi. Na vile vile Machogu alijaribu kufanya upatanisho, lakini kwa sababu wazee wenyewe wenye kimila hawakuingishwa ndani, ndio maana ikaleta mshike mshike. Sasa wazee wako hapa, wala ambao mko na shida mbali na hao wawili, gavana wetu na Osoro na wengine wale mnajijua viongozi, njoo kwa wazee mfanyiwe matambiko, mambo yakuwe barabara.
Asante sana. Kama ulivyoweza kusikia Stanley Nyaringita, as you have just heard it, these are the Gusii Council of Elders who are here with me, and this is something that we'll be following up to ensure that we give you a full detail of this information that we are going to gather today here. This is something that we'll be expecting. We come back again at our Matukio, that is at 11, and this is what we'll be giving you till you get the full details of this news. I don't have much to say, but to pass the mantle back to you in studio, Stanley Nyaringita.
Alfayo Kombo from Kisii, and my colleagues here are trying to tell me to interpret what was being said there, but mimi niko kama nyinyi.
In fact, I had the history of where Kisiis came from.
Oh, yes.
And you have no clue where it is.
I think I'll have to go and ask my fathers and my forefathers where all this began.
Yes. Yes, and we'll have to test you on your aptitude when it comes to your history.
Oh, yes. But interesting things happening in Kisii, trying to solve the whole political tension that might really even affect the devolution and the devolved unit as Kisii itself.
Yes. Yes, and I remember we had the MP Silvanus Osoro on Wabebe on Friday, and he explained some of the issues happening in Kisii, but we do hope that it will actually be resolved. Very nice conversations on Morning Cafe from 6 a.m. up until now. Those conversations will definitely continue online at TV47 News on X and on Facebook, TV47 Kenya. But for now, this is where we wrap it up.